Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia hotuba ya bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa namna ya pekee anavyoendelea kutuletea fedha za miradi ya maendeleo mbalimbali kwenye nchi yetu, lakini na kwenye majimbo yetu. Niwapongeze mawaziri wote wawili na manaibu kwa namna ambavyo wanaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba fedha zinakusanywa, lakini pia mipango ya uwekezaji nayo inaendelea kuwekwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kilimo ni uwekezaji, tena ni uwekezaji wenye riski kubwa sana. Wengi tuliomo humu ambao tumelima tangu utoto wetu na sasa tunavyoona wanavyolima, uwekezaji wa kilimo una gharama kubwa sana. Sasa serikali imeweka withholding tax ya 2% kwenye mazao. Tukasahau pia kwamba kwenye mazao hayo hayo halmashauri zetu zinatoza sesi ya 3%. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa ningeishauri serikali, hatuna sababu ya kuweka tozo ya withholding tax ya 2% kwa mkulima, kwa sababu mkulima huyu ndiye anayechochea uchumi kule kijijini, hata hapa mjini. Biashara zote kabla ya msimu huwa zinasimama. Ukipatikana tu msimu wa mazao, biashara zote zinachangamka. Maana kwamba kilimo kinachochea uchumi kwa nchi. Hatuna sababu ya kuongeza tozo kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mkulima huyu akiuza leo ndengu, akiuza leo pamba, akiuza leo alizeti, akiuza leo ufuta, anakwenda kununua bati, anakwenda kununua godoro, anakwenda kununua soda, anakwenda kununua vitu vyote hivyo vina kodi ya serikali. Kwa hiyo mkulima huyu ndiye mchangiaji mkubwa wa kodi za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nchi hatuna sababu ya kumwekea tozo hii mkulima, kwa sababu haya mazao yanakwenda kupambana na mazao ya nchi zingine ambazo zina subsidy kwa wakulima wake. Kwa niombe sana Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Mipango na Wizara ya Fedha, hiki naomba na wabunge wenzangu tuishauri serikali iondoe tozo hii. Haitakuwa inasaidia sana kwa wakulima wetu na kukua kwa uchumi kwa wakulima wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, imewekwa 10% ya mashudu export, kuexport yale mashudu ya alizeti. Unajua, wakati mwingine unajiuliza sana, nchi inahitaji fedha za kigeni, ukiexport tu unapata fedha za kigeni. Kwa hiyo tunataka kuongeza tozo ili tusipate fedha za kigeni. Hivi mnajua haya mashudu wakati mwingine hapa nchini kwetu hayatumiki sawa sawa. Kama tukikosa wateja wa nje huwezi kuyatumia mashudu, kwa sababu sisi haya mashudu ni chakula cha mifugo ambako sisi huku Tanzania wananchi wetu wanakwenda kuchunga. Kuna maeneo makubwa ya kuchunga. Haya mashudu yanakwenda nje kwa sababu kule nje hawana maeneo ya kuchunga. Na wakati mwingine ukienda kuyapakia kwenye meli, meli wanakataa kupakia haya mashudu. Sasa mimi ningeomba sana, alafu na mimi nasikitika kidogo, Profesa, Dokta, wakulima wenu pale Misigiri ndio wanaolima alizeti. Sasa mimi najiuliza sana, hebu tuangalie haya mambo ya kuweza kuwasaidia wakulima. Kama tunatafuta fedha za kigeni, hatuna sababu ya kuweka export levy ya mashudu. Tuiondoe ili kuchochea uwekezaji na kuchochea biashara ya kuexport ili tuweze kupata fedha za kigeni, kwa sababu nchi zilizoendelea akiexport mtu mazao kama haya anapata incentive, lakini sisi hakuna. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, hii export levy ya 10% kwa mazao ya alizeti iondolewe. Huo ndio ushauri wangu. Mheshimiwa Naibu Spika, tunayo miradi ambayo imesimama.
Imesimama kwa sababu ya kutokuwa na fedha za kuwalipa wakandarasi. Miradi ya maji, miradi ya barabara kwenye majimbo mbalimbali hapa nchini. Ninajua serikali inafanya kazi kubwa sana, hasa Wizara ya Fedha, kutafuta fedha makusanyo ya ndani, lakini pia na kutafuta fedha mikopo ya nje ili kuhakikisha kwamba miradi hii inakwenda. Ningeshauri, kwa sababu miradi hii ambayo tulionayo imesimama ni miradi ya kihuduma, miradi ya maji, miradi ya barabara. Hebu tutafute fedha mahala popote ili tuweze kulipa wakandarasi hawa, ili miradi hii iweze kukamilika, niweze kuleta tija na manufaa kwa wananchi wetu. Kwa kweli mimi na miradi ya maji mingi ambayo imesimama, wananchi wangu wanachota maji sehemu mbalimbali mbali sana na maeneo ambayo wanaishi. Ningeomba fedha tupate ili tuweze kukamilisha hii miradi. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana kwenye madarasa sana, shule za msingi na sekondari amefanya kazi kubwa mno, na hata kwenye vituo vya afya. Lakini tunazo zahanati ambazo wananchi wamezianzisha, wakajenga maboma, mifuko ya jimbo ikasaidia, mapato ya ndani ya halmashauri yakasaidia. Ziko hatua ambazo wananchi wameshaezeka. Ni fedha kiasi kidogo tu, Mheshimiwa Naibu Spika, hizi zahanati zinaweza kukamilika. Kwa mfano jimbo la Magu tuna zahanati 18 zinahitaji milioni 900 tu, kwamba kila zahanati tukipata milioni 50 50, milioni 900 tunawahudumia wananchi kabisa, kila kijiji wanapata huduma ya zahanati. Kwa ningeomba kama ambavyo tumetafuta fedha za madarasa, hebu tutafute namna ya kutafuta fedha hizi zahanati tuweze kuzikamilisha. Si vizuri mwananchi wa kawaida kwenye vijiji ambavyo kijiji jirani kina zahanati kilomita 12, mama safiri, mama mjauzito anakwenda kujifungua na safiri kilomita 12, si vizuri Mheshimiwa Naibu Spika. Ningeomba kwa mfano zahanati ya Ndagalu imeezekwa inahitaji milioni 50. Zahanati ya Kabare imeezekwa inahitaji milioni 50. Zahanati ya Kayenze B ambako kwenda kwa zahanati nyingine ni kilomita 8 nayo imeezekwa inahitaji milioni 50. Zahanati ya Mwateresha inahitaji milioni 50. Iseni milioni 50. Nyashoshi, Mwalina, Nyamahanga, Shinembo, Inolelo, Malilika, Nyanguge, Sola, Lubugu, Kisamba, Matela na Chabula. Mheshimiwa Naibu Spika, tunahitaji shilingi milioni 900 tukamilishe zahanati zetu. Hebu Wizara ya Fedha ione. Ninajua Dr. Mwigulu ni makini, lakini profesa pia naye ni makini. Hebu tutafute fedha kwa namna yote tuweze kuzipa hizi zahanati zikamilike. Na kwenda kwenye hotuba ya bajeti, waziri wa fedha alizungumza kwamba mtu asiyetoa risiti atoe shilingi milioni 15 fine. Ni kweli, lakini Mheshimiwa waziri, unajua kwamba inaweza kutengenezwa sura ya kutotoa kabisa risiti ili watu hawa negotiate kutoka kwenye milioni 15 wana negotiate na watoza ushuru, watoza kodi, zinatoka fedha kidogo. Mimi ningedhani hebu tuendelee kutoa elimu kwa wafanyabiashara, lakini pia kwa wananchi wetu, kuona umana wa kutoa risiti, kuona umana wa kulipa peo risiti, kwa sababu haiwezekani leo tukawa tunaongeza faini ambazo hazitusaidii kwa kweli. Mimi niombe sana sana sana, kwa sababu hapa yako mambo mengi pia. Kuna wakati mwingine mtandao unakwama. Ukikwama mtandao wakati wa kutaka kutoa risiti, huwezi kutoa risiti. Sasa anafanyaje huyu mtu? Amekuwepo dukani saa 3, mtandao haujakubali mpaka saa 10, anafanyeje? Yako mambo mengi lazima yaangaliwe haya mazingira. Halafu serikali lazima ichukue nafasi, kwa sababu mfanyabiashara huyu ni agent wa kukusanya mapato ya serikali. Serikali imempa uagent wa kukusanya mapato, lakini haijamfundisha kihalisia namna ya kutoza kodi. Niombe sana, kama ambavyo nyinyi wataalamu mnasoma miaka 3 namna ya kutoza kodi, miaka 3 Mfanyabiashara hujampa hata siku 8 kumfundisha namna ya kutoza kodi. Unadhani hapa sasa tunakwendaje, Mheshimiwa Naibu Spika? Niombe sana, kama nchi tunataka kukusanya kodi, lazima tumuimarishe mfanyabiashara. Halafu mfanyabiashara huyu akikusanya bilioni 100, bilioni 100, asilimia 30 corporate tax ya serikali.
Asante Mheshimiwa Kiswaga, asante.
Naunga mkono hoja, Mheshimiwa Naibu Spika.